Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na ninaanza na gazeti la Mwananchi. Vigogo waanzisha kivumbi majimboni. Askofu Gwajima atangaza nia kumrithi Mdee Kawe. Watoto wa Lowassa Sokoine kuchuana Monduli. Maalim Seif aelezea ushirikiano wa vyama wanaotaka ACT, lakini Tanzania yaingia kundi la nchi za uchumi wa kati. Katika michezo, ushindi wa Yanga FA gumzo, Sahare kuivana Mungo nusu fainali kombe la FA, Morrison aishtaki Yanga TFF, Simba nayo yashtakiwa. Hili ni gazeti la Mwananchi. Katika upande wa gazeti la Mtanzania, mtifuano ubunge udiwani waanza, vigogo CCM waanza kutangaza nia, TAKUKURU yaeleza ilivyojipanga kuwafuatilia. Corona yaacha kilio cha ukata mabasi ya mwendo kasi, mwanasheria akataa uteuzi wa rais Malawi. Katika michezo, wachezaji Yanga waoga noti, Matola wafanyia umafia Yanga, Rostam wafanikiwa kurudisha kwa jamii. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika upande wa ukurasa wa mbele, TAKUKURU yazidi kunasa makada CCM kwa rushwa. Yumo mjumbe wa mkutano mkuu, yanasa vitu vinavyodaiwa vya watia nia ubunge na udiwani. Maalim Seif aikaribisha TAKUKURU ACT. Magufuli, rais wa Msumbiji, wafanya mazungumzo kwa njia ya simu, lakini wafanyabiashara wa mafuta watakiwa kuendelea kutoa huduma. Bilioni Laizer afungukia wanaodai serikali imempunja, wakati kampuni za ndani 2888, kigeni 44 kushiriki Sabasaba. Mwili wa aliyekufa kwa utata wafukuliwa, wafanyiwa uchunguzi. Katika michezo, Majira, Yanga wachezaji wavuna milioni 36. Sherehe za ubingwa Simba kufanyika Luangwa Julai 8. TFF yatoa onyo. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Dr. Mabodi yaanika sifa muhimu kumrithi Shein, lakini ni kupitia CCM, asema mwenye nazo atakuwa na nafasi kubwa ya kupitishwa, apeperushe bendera ya chama katika uchaguzi mkuu 2020. Daktari afunguka mtoto aliyezaliwa bila jinsia yake. Lakini Tanzania yatinga rasmi orodha ya uchumi wa kati. Mama Samia asisitiza umuhimu wa mapinduzi. Kocha Yanga afunguka. Lakini Simba hakuna kulala, Awesu amvaa mwamuzi FA. Twanga Pepeta yajipanga kwa kampeni. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Chadema ya puliza kipenga Zanzibar, lakini viongozi CCM UWT wanaswa TAKUKURU tuhuma za rushwa. Adhari upepo mkali nchini. Profesa Mkumbo ajitosa kuwania ubunge Ubungo. Yanga ya tamba haishikiki, hatimaye Shiboub arejea kuvaa medali. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo, Tanzania kuingia uchumi wa kati, JPM huu ni ushindi mkubwa, mageuzi makubwa sekta ya maji. Lakini kigogo CCM wadako akitaka kugawa mashuka kanda mbili. Magufuli ampongeza rais mpya Malawi. Simba yaifuata Yanga FA. Sare ya tinga nusu fainali, Ronaldo afunga Juventus ikishinda. Klabu za onywa kupanga matokeo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwanaspoti linatuambia filamu imeanza, dakika 60 za Morrison vs Yanga TFF moto. Si mlitutaka wanaume tumekuja. Moringa Kaseke wavuna mkwanja, lakini Bruno aishika Man United patamu. Katika michezo, vunja bank uvunje mkataba, vipengele vya mastaa Baka ni balaa zito. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Nikutakie siku njema.